Familia ya wapendwa wetu wakina Kweka. Muda na wakati huu ni muda ambao kipekee tunaungana na wanafamilia, kuendelea kumwalika na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kipekee tunaendelea pia kuendelea kuwapa faraja wanafamilia wa kina Kweka. Muda huu si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kuendelea kujiandaa vyema katika utaratibu mzima wa kuweza kuulaki na kupokea mwili wa mpendwa wetu mahali hapa. Niendelee kuwasihi na kuendelea kuwashukuru wanajumuiya kwa faraja mbalimbali ambazo wanaendelea kutupatia, lakini muda huu ni muda ambao tunawahitaji wanajumuiya ili waweze kuungana na wanafamilia na waombolezaji kutoka jijini Dar es Salaam, waombolezaji kutoka maeneo mbalimbali, ili tuweze kupokea mwili wa mpendwa wetu kwa pamoja. Tuendelee kuwapa pole nyingi mno wazazi, Baba Pantaleo, basi tuendelee pia kumpa pole nyingi mama, kuwapa pole wale ndugu wote wa karibu na wale wote walioguswa kwa namna moja ama nyingine na kifo cha mpendwa wetu. Niwaalike, tumwalike Mwenyezi Mungu kwa namna ya sala, tumwalike Mwenyezi Mungu kwa namna ya nyimbo mbalimbali za kumwinua yeye, ili tuweze kuwa na ule moyo wa imani, moyo wa matumaini, moyo ambao utatuwezesha kuweza kupokea mwili wa mpendwa wetu kwa imani kubwa. Basi niwasihi, niendelee kualika familia, niendelee pia kuwaomba majirani, niendelee kuwaomba waombolezaji wote tuliopo hapa, ili basi tuweze kuungana na familia kwa namna ya kuweza kupokea mwili wa mpendwa wetu. Basi studio, endelea kusalia hewani kwa nyimbo mbalimbali za kumwinua Mwenyezi Mungu, nyimbo ambazo zitaendelea kupunguza simanzi na majonzi mazito yaliyotawala na kusheheni ndani ya familia hii. Ombeni tusimame studio.
Naam, ni wakati mwingine tena wapenzi watazamaji wetu wa Chinga One Online TV. Siku ya leo tupo hapa Boro Juu, mahali ambapo tunaungana na familia ya wakina Kweka kwa ajili ya kupumzisha mwili wa kijana wetu mpendwa Christian. Christian ambaye alikuwa anaishi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ujasiriamali, ambaye pia alipata ajali ya pikipiki kule jijini Dar es Salaam. Mwili ulisafirishwa jana na hatimaye leo hii tuko hapa nyumbani Boro Juu kwa ajili ya kupumzisha mwili wake. Mnaotufuatilia kwenye Chinga One Online TV, muda huu ni wakati ambao basi tumejipanga vizuri ili muweze kutufuatilia kwenye channel yetu ya Chinga One Online TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili uendelee kutufuatilia upate matukio mbalimbali ambayo yanaendelea muda na wakati huu. Upo na mimi MC Shuma kwenye shughuli hii, lakini basi Chinga One Online TV ndo anachukua kumbukumbu mbalimbali. Nikukumbushe tu ndo tukanza tunaanza na tupo hapa kwa ajili ya kupumzisha mwili wa kijana wetu mpendwa. Hatua hii ya sasa tunaendelea na utaratibu wa kujiandaa kwa ajili ya heshima za mwisho, na bado tutaendelea kuwasogezea matukio mbalimbali wakati ambapo tunakwenda kupumzisha mwili wa kijana wetu mpendwa Christian. Tupo hapa na familia, wazazi, majonzi yametawala kwenye kijiji cha Boro Juu, lakini pia si hivyo tu, wakazi na vijana kutoka jijini Dar es Salaam nao tupo nao hapa kwa ajili ya kupumzisha mwili wa mpendwa wetu. Yapo matukio mengi na tukumbushe tu kwamba unapoendelea kutufuatilia ndipo pale ambapo utaendelea kupata taarifa zetu na matukio yetu yale ambayo yanayoendelea muda huu. Ukitizama saa yako sasa ni saa 6 kuendelea, ni muda ambao tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kutoa heshima za mwisho. Wewe uliopo nyumbani endelea kusogea ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kwenye utaratibu huu wa kupumzisha mwili wa mpendwa wetu Christian ambaye siku ya leo majonzi kama nilivyowaambia ametawala hapa, na hii yote ni kwa ajili tu ya kupumzisha mwili wake. Lakini usisahau kufahamu ya kwamba tupo hapa kwa ajili ya kukusogezea taarifa zote na ripoti zote na matukio yote ambayo yanafanyika hapa nyumbani Boro Juu. Endelea kutufuatilia wewe uliyepo mbali, endelea kutufuatilia vizuri, kwa sababu habari bado ni nyingi, matukio bado ni mengi. Tutakuja kukueleza nini kimeendelea baada ya kutoa heshima za mwisho. Tutashiriki kwenye ibada ya maziko hapa hapa nyumbani, lakini pia tutashiriki kwenye taratibu za kupumzisha mwili wake vile ambavyo familia wameandaa. Sisi tuseme tu kwamba tunaipa pole sana familia wa kina Mushi, lakini pia tunatoa pole nyingi sana kwa marafiki na ndugu na wafanyabiashara kutoka jijini Dar es Salaam, lakini tunatoa pole nyingi mno kwa wakazi wanakijiji wa kijiji hichi cha Boro Juu. Kwa niaba ya timu yangu nzima, kwa niaba ya Chinga One Online TV, tunatoa tena pole nyingi sana kwa familia hii kwa kupotelewa na kijana wao mpendwa Christian. Poleni sana watu wetu, na karibuni kwenye channel yetu ya Chinga One Online TV, tuendelee kuhabarishana yale yote ambayo yanaendelea hapa. Asanteni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mpendwa mzazi, wazazi wa marehemu, ndugu, kaka na dada, wanaukoo wa Mushi, majirani, jumuiya, marafiki wote tuliofika hapa, poleni sana kwa msiba wa ndugu yetu. Tumefika hapa kiashirio cha mapendo yetu kwa ndugu yetu huyu, mapendo yetu kwa familia hii iliyopatwa na msiba, ili kwanza tuipe pole familia na kisha tumuombee ndugu yetu. Basi lile tumaini alilokuwa nalo kama Mkristo ya kuona uso wa Mwenyezi Mungu mara baada ya maisha hapa duniani, basi huyo Mwenyezi Mungu akajifunue kwake, akajidhihirishe kwake. Naombeni basi tukae katika hali hiyo, hali ya sala, kila mmoja akijua moyoni mwake ipo siku itafika, na hivyo ujue unaposali sasa Mungu atakutayarishia watu pia wa kukuombea. Ndugu zangu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu Kristiani aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahia pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia endayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Kristiani. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Tujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Baba yetu
Wenye akili hawatajiriki, wala wenye ujuzi hawapandi vyeo, lakini wakati wa bahati hawapati wote pamoja. Mtu hajui saa yake itafika katika wavu kwa bahati mbaya. Na kama vile ndege wanavyonaswa katika mtego kwa ghafla, ndivyo binadamu wanavyonaswa na balaa inapoangukia bila ya kutazamia. Pia hapa duniani Nimeona mfano wa hekima na ulioonekana kwangu kuwa wenye maana sana. Palikuwa na mji mmoja mdogo wenye wakazi wachache. Mfalme mmoja mwenye nguvu akafika, akauzingira na kujiandaa kumshambulia. Katika mji huo alikuwa maskini mmoja mwenye hekima ambaye kwa hekima yake aliokoa mji huo. Lakini hakuna mtu aliyemkumbuka huyo maskini baadaye. Basi mimi nasema hekima ni bora kuliko nguvu, ingawa hekima ya maskini haithaminiwi na maneno yake hayasikilizwi. Afadhali kusikiliza maneno matulivu ya mwenye hekima kuliko kusikiliza kelele za mfalme katika kikao cha wapumbavu. Kuwa na hekima ni bora kuliko kutegemea silaha, lakini mwenye dhambi mmoja huharibu mazuri mengi. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 14. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini nami pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama isingekuwa hivyo, ningalikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarishieni nafasi. Na nikienda na kuwatayarishieni nafasi, nitarudi na kuwachukueni kwangu, ili nanyi muwe pale nilipo mimi. Mnajua njia ya kwenda huko ninalokwenda. Toma akamuuliza, Bwana, hatujui unakokwenda, tutawezaje basi kuijua hiyo njia? Yesu akamjibu, mimi ni njia na ukweli na uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Ikiwa mnanijua mimi, mnamjua na Baba yangu pia. Na tangu sasa mnamjua tena, mmekwisha muona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, nasi tutatosheka. Yesu akamwambia, nimekaa nanyi muda wote huu, nawe Filipo hujanijua? Aliyekwisha niona mimi amemuona Baba. Unawezaje basi kusema tuonyeshe Baba? Neno la Bwana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni zaburi ambayo wanafamilia wanajifariji kupitia familia na wote tuliopo hapa. Bwana awe mchungaji wetu, na kwa namna hiyo hatutapungukiwa na kitu.
Poleni sana sana kwa msiba wa ndugu yetu huyu. Ndugu zangu, leo tumekuja kushuhudia ile tunayoambiwa katika msemo wa Kiswahili, nyota njema huonekana asubuhi. Leo hii tunashuhudia hilo. Kijana huyu amelikuwa ni mfano wa hiyo nyota ambayo ilikuwa inaanza sasa kuonekana. Kijana wa 2000. Leo tunaishuhudia nyota hii ambayo ilikuwa ni tumaini la jamii, zaidi ya kwamba ilikuwa ni tumaini la familia, tumaini la wazazi. Nyota hiyo tumekuja kuishuhudia ikiwa tayari imemaliza kuonekana. Unaweza kusema imekwisha zama katika udogo wake, katika mwangaza wake, ikiwa inaangaza kabisa tumaini la ulimwengu, tumaini la familia, tumaini la jamii. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapofika hapo tunajiuliza maswali mengi. Inawezekana familia inajiuliza maswali mengi. Kwa nini miaka michache hivi? Kwa nini aanze yeye? Kwa nini amekufa? Inawezekana tumeenda mbali zaidi tukaanza kubashiri vitu vingine ambavyo havipaswi kabisa. So kusema mtu huyu hupo mkono wa mwanadamu, si ndivyo? Si ndivyo jamani, eh? Kijana anapoondoka maswali yanakuja mengi, yanakuja mengi. Sema hapana, hapa kuna mkono. Saa nyingine unaweza kuangalia jirani, saa nyingine unaweza kuangalia ndugu, ukasema nani wa mwisho alimpigia simu? Ni mtu fulani. Inawezekana ni huyu. Nani alienda kumtembelea? Ni mtu fulani. Kusema aha, ndio huyu. Mara nyingi inakuwa hivyo ndugu zangu, ndivyo ilivyo. Mara nyingi tunamkosea Mwenyezi Mungu katika namna hiyo. Lakini leo tumekuja kuona, tumekuja kushuhudia kwa hakika, na ndivyo tunavyoomba, na ndivyo tunavyosali, hata sala aliyotufundisha Yesu mwenyewe, ambaye leo hii tumekuja kushuhudia haya matendo yake, kwamba tunaposali tuseme mapenzi yako yatimie duniani kama mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaondoe shaka watu ambao tuna maswali mengi mioyoni mwetu. Je, umekwisha wahi kutana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Tumsifu Yesu Kristo. Sisi Wakristo wa Katoliki na Wakristo wengi tunasali sala tuliofundishwa na Bwana wetu, mapenzi yako yatimie duniani kama mbinguni. Mmeshawahi kwisha kukutana uso kwa uso na hayo mapenzi ya Mungu? Familia, mmeshawahi kukutana nayo? Leo hii haya mapenzi ya Mungu ndio tumekutana naye leo. Haya hapa mbele yetu. Kijana Kristiani anatuonyesha mapenzi ya Mwenyezi Mungu hapa duniani, na kwa hakika yametimia na huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tusiwe na mashaka na maswali mengi. Tusiwe na mashaka sisi watu wa imani. Watu wengi ambao hawajajiweka katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mara nyingi mambo haya yanapotokea, mapenzi ya Mungu yanapotokea hivi, wanakuwa na maswali mengi. Unakuwa na mambo mengi, kusingiziana, mara ni mkono wa mtu, mara ni kafara, mara ni nini, kwa sababu tu hawasali. Hawasali. Sisi Wakristo, sisi tuliopo hapa tunajifunza kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anapokaribia kuingia katika mateso, alipokaribia kusoma Injili ya Luka sura ya 22, akiwa katika bustani ya Edeni, anasali, anasali, anasema, E Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kifanyeje? Kiniepuke.
Lakini haishii hapo, anasema lakini kama ni mapenzi yako basi yafanyeje? Yatimie. Yesu alikuwa anaenda kukikabili kifo chake, mateso yake, hali ngumu ambayo alikuwa anaikabili. Hivyo anapata kishawishi cha kukimbia hayo mateso, kukimbia huo wajibu ambao ametumwa hapa duniani. Lakini anapata nguvu baada ya kujipa hiyo hekima Mwenyezi Mungu. Baada ya kusali anasema mapenzi ya Mungu yatimie, kama ni mapenzi yako basi baba yangu yatimie. Na hivyo anapokea kikombe hiko, anaingia kwenye mateso. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi, mimi na wewe, hatuna budi ya kuomba mapenzi ya Mungu yatimie kwetu. Hatuna budi kila siku katika sala zetu tuombe Mungu basi atimize mapenzi yake kwangu, atimize mapenzi yake kwako, ili basi atakapotukia mambo kama haya ujue kweli ni mkono wa nani? Wa Mungu. Lakini kama mtu ambaye haamini katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu wala hajiweki katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, inapofika wakati huu lazima anaingia katika dhambi ya kuanza kufikiri na kuanza kuwatupia watu lawama. Na kwa namna hiyo anaingia dhambi, anaingia katika hali ya hatari zaidi ya kumkashifu Mwenyezi Mungu, mara nyingine hata kumtukana, kwa sababu tu hatusali mapenzi ya Mungu yatimie. Ndugu zangu, sisi tuliopo hapa tunasali leo hii, jambo hili liwe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na tunatumaini hilo, basi yakatimie huko mbinguni pia. Roho ya ndugu yetu Kristiani ikapate kwenda huko ambapo aliitazamia. Tumesikia leo katika somo letu la kwanza, tunaambiwa huyu mhubiri anaanza kusema, katika ulimwengu huu nimeshuhudia mambo mengi, kwamba mwenye mbio wala hafaulu kwenye riadha, wenye nguvu wala hawashindi vita, wenye busara hawapati hata chakula, wenye akili hawatajiriki, wala wenye ujuzi hawapandi vyeo. Tumsifu Yesu Kristo. Hawapandi. Hayo yote mhubiri anasema ameyashuhudia hapa hapa duniani. Na anatuuliza, anasema mtu, anatuambia mtu hajui saa yake itafika lini. Mtu hajui saa yake itafika lini. Sasa kama wewe hujui saa yako itafika lini, ulijua siku na saa ya Kristiani itafika lini? Eti mlijua? Hatukujua, kwa sababu mimi mwenyewe sijui, wewe mwenyewe hujui. Lakini sasa huyu siku yake hatuijui, hatukuijua. Na siku hiyo alipofariki ndiyo siku yake, ndiyo siku ya mwanadamu. Anatufananisha sisi mara nyingine na ndege ambaye anarukaruka, hajui kwamba tayari ameshawekewa mtego, anaingia kwenye mtego, inakuwa ni mwisho wake. Samaki anayeogelea majini hajui kwamba kuna neti imewekwa ili mnase, ndoano imewekwa ili mnase, hajui. Ndivyo mwanadamu alivyo, hatujui siku yetu, hatujui. Lakini anaendelea mbele zaidi huyu mhubiri anasema, upo mji mmoja ambao ulikuwa na watu wachache. Basi mfalme mmoja mwenye nguvu akaja akafikiri ni rahisi sana kuteka huu mji na kuumiliki. Akajipanga pamoja na watu wake. Anavyojipanga hivyo, anajua kabisa hapa nitashinda. Lakini tunaambiwa alikuwepo mtu mmoja masikini mwenye hekima, akauokoa mji huo. Wala hakuna aliyejua ni yeye aliyeokoa, wala hakuna aliyedhani ni yeye angeweza kuokoa, lakini mji ulikuwa umeokolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu huyo tunaambiwa ni mtu mwenye hekima, na sio mwingine ni Yesu. Hekima, hekima ya Mungu, neno la Mungu, neno wa Mungu, hekima. Kumbe tunapigana lakini hatushindi, tunashindana lakini wala hatuwezi kufikia lengo. Tunafanya jitihada lakini hatuwezi kuzifikia. Kwa sababu gani? Tunadhani nguvu yetu inatutosha, tunadhani hekima yetu ni kubwa hivyo kwamba tunaweza tukaiona kesho. Lakini hayo tunaambiwa ni ubatili mtupu. Hatuwezi bila hiyo hekima ya Mungu, hatuwezi. Mwishoni tunaambiwa lakini mwenye dhambi mmoja huharibu mazuri mengi, lakini kuwa na hekima ni bora kuliko kutegemea silaha.
Tuiombe hekima leo hii ili siku zote tuweze kushinda katika mbio zetu, katika mbio za kimwanadamu tuweze kuzishinda. Tunaomba hiyo hekima leo hii ili basi akili yetu iweze kutuletea utajiri. Tunaomba hiyo hekima ili basi tuweze kufika sehemu nzuri ya maisha ambayo tunaitamani. Peke yetu hatuwezi. Na katika Injili tunaambiwa mlango wa hayo yote ndiye Yesu. Mlango wa kwenda kwa Baba, mlango wa kwenda hatua nyingine, ngazi ya kwenda hatua nyingine ni Yesu. Na hivyo ndugu zangu, tunapofika siku hii ya leo, tunazidi kuomba mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunazidi kujiweka katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tunazidi kujiweka kwa Kristo ambaye anawezesha mambo yote. Na ndio maana Mtume Paulo anaandika, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Familia hii haiwezi kufarijika yenyewe. Lazima iombe neema na msaada kwa Yesu ili waweze kutulia, waweze kuyapokea haya mapenzi ya Mungu ambayo leo yako mbele yetu. Hata katika umri huu mdogo bado ni mapenzi yake. Hatuwezi kwenda mbele, hatuwezi kushinda vita za ulimwengu huu kama tutategemea nguvu zetu, kama tutategemea akili yetu wenyewe. Pasipo kutegemea mapenzi ya huyu, sisi sio chochote, sio lolote. Ndugu zangu, hili tuondokane basi na mawazo hayo. Tuondokane na mawazo hayo. Kama Yesu alisali akiomba mapenzi ya Mungu yatimie, kama Yesu mwenyewe anapata majaribu ya kuingia kwenye vishawishi ya kukimbia mapenzi ya Mungu, je, mimi na wewe inatupasa kufanyeje zaidi? Sala, kusali. Ni kweli katika ulimwengu huu zipo vita nyingi, zipo vita nyingi. Vita za kiroho ziko nyingi. Na usipojiweka karibu na huyu anayetupa nguvu, lazima utashindwa. Lazima utashindwa. Utakuwa unaishi katika mapenzi ya mwanadamu. Utakuwa unaishi katika mapenzi ya ulimwengu huu, sio ya kimungu. Na yoyote atakuwa yanakutokea itakuwa sio mapenzi ya Mungu, kwa sababu umetegemea katika nguvu zako, na wewe hauwezi. Nguvu zako hizo haziwezi chochote, akili yako hiyo haiwezi chochote. Kumbe kila siku ndugu zangu, tunaposali katika sala zetu, tuombe mapenzi ya Mungu yatimie. Mwisho wa sala zote, mapenzi yako Mungu yatimie kwangu, ili tunapokutwa na mambo kama haya tuwe na uhakika kwamba ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni mkono wa Mwenyezi Mungu huu. Hivyo huyu aliye mchungaji wangu atanituliza, atanijazi, atanipa nguvu ya kuweza kuyapokea hayo yote. Tumsifu Yesu Kristo. Na hivyo tunapofika wakati huu, ninaomba zaidi tumuombee huyu ndugu yetu. Hakuna lolote lililotokea zaidi ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tusianze kuharibu hii tumaini tulilonalo. Tumeshaambiwa yeye ndio mlango wa Mungu, na huko anakoenda anatutafutia makazi, na makazi ametuambia ni mengi. Na huyu ndugu yetu Kristiani ndiko alikoenda, ndiko Yesu ameenda kumtafutia makazi, na kila mmoja Yesu huyu anamjia kwa wakati wake, na wakati wa huyu Kristiani ndio sasa, sio mwingine. Je, wakati wako ni upi? Wakati wangu ni upi? Usibaki tu kuuliza ya wengine. Je, jiulize wakati wako ni upi? Wakati wangu ni upi? Kama unaona ni vigumu kupokea mapenzi kama haya, basi kuwa wa kwanza kwenda. Kuwa wa kwanza kwenda, ili usije ukaingia kwenye mtego huo wa kuuliza maswali mengi kwa Mwenyezi Mungu. Roho ya marehemu Christian Pantaleo ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Furaha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, pia kwa manufaa yetu sisi, manufaa ya sala yako takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea kwa ibada dhabihu hizi kwa ajili ya mtumishi wako Kristiani Pantaleo apate kuokoka, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye mkombozi mwema, tunaomba amfikie na kumwona yeye hakimu wake mwenye huruma. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu, ufufuko wa wafu. Kwa njia yake majeshi na malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wa mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Ludovick Joseph Minde na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako Christian Pantaleo uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Bikira Maria mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopole daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tumsifuni Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia ya kijana wetu Christian Pantaleo Kileo. Christian Pantaleo Kileo alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2000 akiwa ni mtoto wa saba kwenye familia ya Mr. and Mrs. Pantaleo. Ubatizo. Christian alibatizwa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2001 katika parokia ya Mtakatifu Ana Kirima huko mkoani Kilimanjaro. Komunio. Christian alipata komunio ya kwanza tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2014 na baadaye alipata sakramenti ya kipaimara mwaka 2015. Elimu. Christian alianza elimu ya msingi mnamo mwaka 2007 na kuhitimu mwaka 2014 katika shule ya msingi Kidachini na alibahatika kuchaguliwa kujiunga na elimu ya secondary. Ajira. Christian alikuwa mjasiriamali katika soko la Kariakoo lililoko jijini Dar es Salaam. Umauti. Mnamo usiku wa kuamkia Jumamosi, wakati akielekea nyumbani baada ya shughuli zake, alipata ajali ya pikipiki. Baada ya hapo, aliwaishwa hospitali ya Mloganzila kwa matibabu. Kwa bahati mbaya, baada ya kufika hospitali, kabla ya kupatiwa matibabu, Mwenyezi Mungu alimuita tarehe 24 Mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 3:15 usiku. Marehemu Christian Pantaleo amefariki akiwa na umri wa miaka 24. Shukran. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa padi aliyetuongozea ibada ya misa takatifu ya kuagana na ndugu yetu Christian. Tunatoa shukrani za kipekee kwa ndugu, jamaa, marafiki na majirani walioungana nasi kwa hali na mali kuanzia ndugu yetu alipopatwa na umauti. Tunaombea kwa Mungu awabariki kwa majitoleo yao. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
Mbali ya kujenga chama na alikuwa mstari wa mbele katika kuchangia. Kwa hiyo mchango wa kwanza wa kumhifadhi
Nashukuru kwa kuwa Mungu anachokifanya sisi hatuwezi kukipinga. Hivyo basi tunawapa pole sana baba na mama yake, tunawapa pole familia ya Kileo kwa ujumla mkuu, pia vijana wote ambao mmepigwa sana na pigo hili la vijana mwenzenu. Tuendelee kumwombea ili Mungu aweze kumpokea mbinguni, afurahi pamoja na watakatifu wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Na jamani, mimi natoa pole kwa wazazi na ndugu wote wa familia hii ya ukoo wa Mushi. Mimi ndio mama ambaye nilikuwa ninamlea Faraja. Jamani, na tumuombeeni tu mtoto wetu. Huyu kijana alikuwa kijana mzuri sana, na hata mimi nilimchukulia kama mwanangu wa kumzaa, kwa sababu yani ni mtoto ambaye ni mtiifu sana. Mungu tu mwenyewe ampokee.
Pole sana mama. Tunaomba mwakilishi mwingine.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya grupu la Hili ni FM Radio kutoa pole nyingi sana kwa mwanagrupu mwenzetu na baba. Tunawapeni pole sana kwa msiba huu. Ukweli tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, ila napenda kuwatia tu moyo, Mungu na Mungu awatie nguvu. Rambirambi zetu tutaziwakilisha tutakapokamilisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Karibu mwakilishi.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi au mimi kutoka Masama Machame tumepata taarifa hii ya kifo. Kwa kweli tulikuwa ni masikitiko makubwa, kwa sababu ni juzi tu tulitoka katika mji huu hapa, kufika tu nyumbani tukapata taarifa kwamba pametokea msiba. Sisi tuliyemsindikiza kijana wetu Jonas Mosha tutafika na tutatoa rambirambi zetu baadaye kidogo. Asante sana.
Mwakilishi, karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nipo hapa mbele yenu kuwakilisha salamu za rambirambi. Kama mwanafunzi tuliosoma naye, nawakilisha wanafunzi wote tuliosoma nao, ndugu na kama rafiki yetu ambaye tulisafiri naye safari ya masomo mpaka sasa. Nawapeni pole wazazi na familia. Salamu zetu za rambirambi tutaziwakilisha.
Mwakilishi mwingine karibu.
Ndugu waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya grupu la Wandasa tunachukua nafasi hii kumpa pole sana ndugu yetu, mwanachama wetu Bwana Godfrey kwa kuondokewa na mdogo wake. Tunawapa pia pole wazazi, ndugu na ukoo wa Kweka kwa kijana huyu mdogo ambaye ametoka.
Hatuna jinsi nyingine bali ni kumwombea. Kwa utaratibu wa grupu letu, mchango wetu tunampa yule mwanachama wetu, na au tunaompa ni kama kumshika mkono, kwa sababu ye kama mwanachama asingeweza kushiriki kwenye kupata mchango kwa ajili ya mdogo wake au kwa ajili ya ndugu yake. Ye kama ye anawajibika kama ye na wazazi wake. Kwa hiyo tukaona kwa sababu ni mwenzetu, ni mwana Mwandrasa, basi tuje tu tumpe pole kwa kumshika mkono. Tumemchangia zaidi ya shilingi 400,000 kwa ajili ya kumpa pole. Ila ninachoomba niseme, ndugu zangu mliokusanyika hapa, natamani kwamba katika kijiji hiki wote tuwe kwenye magrupu aina mbalimbali, kwa sababu sasa hivi misiba imekuwa ni ya gharama sana. Unafiwa leo unalia, lakini sio kwamba unalia kwa sababu umefiwa, unalia kwa sababu utazikaji huu mtu. Mazishi sasa hivi ni gharama, kila kitu mnachokiona hapa ni pesa. Sasa ndugu wanaweza kuhimili shughuli bila kuwa na wanachama au kuwa na marafiki? Haiwezekani. Na washauri ndugu zangu, tuungane wote kwa pamoja, tuingie kwenye magrupu mbalimbali. Kuna grupu la Boro Club, kuna grupu la Wandasa na mengine yako mengi. Kwa sababu tunasafiri, hili ni gari tunaosafiri kwa pamoja, lakini hujui utashushwa kwenye stendi ipi. Tulikuwa na Pantaleo juzi, hatukujua kwamba mwanae usiku anafariki. Alikuwa na shilingi ngapi yeye? Au ndugu zake walikuwa na shilingi ngapi? Kwa hiyo nashauri tuungane kwa pamoja kwa kwenye magrupu, ili tatizo kama hili, kwa sababu hujui kesho inatokea kwa nani tena. Ni basi moja tunasafiri, hujui utashushiwa kwenye stendi, kwenye kituo kipi. Kwa hiyo leo imetokea kwa Christian, hujui kesho itakuwa kwa nani. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, wanafamilia, wazazi wa Christian, wote kwa pamoja tushiriki kwenye magrupu mbalimbali, kwa sababu hajui siku itakapokuja tena, kwa siku mwingine tena itakapotokea. Kwa hiyo basi nawapeni pole sana, nawapeni ukoo wa Kweka pole sana, ndugu majirani na wote waliofikwa na msiba huu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya serikali ya kitongoji cha Boro Juu inatoa pole kwa familia ya Mzee Kweka na mke wake na familia yake yote. Tumeyapokea, ni kazi ya Mungu kama baba alivyotuambia, hatuwezi kumuuliza kwa nini alifanya hivyo. Salamu za rambirambi za kitongoji tutawakilisha kwenye familia. Lakini salamu za pili, nimepata taarifa sasa hivi kutoka kwa mwenyekiti wa halmashauri ya Moshi, Mheshimiwa mwenyekiti Morris Makoi ameniambia kwamba nitoe salamu za rambirambi kwenye familia hii kwa sababu ana undugu nao, ameshindwa kufika kwa sababu yupo kwenye kikao, lakini amesema kwamba atawasiliana na familia atakapokuwa amerudi kwenye safari zake. Salamu za tatu ni jumuiya ya watakatifu wote. Kwa niaba ya jumuiya ya watakatifu wote, sisi ndio wafiwa wenyewe. Ni mwanajumuiya wetu mtoto huyu alikuwa akisafiri, akirudi hapa anasali, na huko inaonekana kwamba alikuwa anasali, ndio maana kwa taarifa zikaja hizi. Kikubwa sisi Wakristo wa Kikatoliki tufanye ibada pale tunapokuwa tumefika, kwa sababu hatujui muda wala wakati, kupitia lile somo la Mhubiri sura 9:11 18. Tujiandae katika hilo. Kwa hiyo jumuiya ilikuwa naomba kwamba tushirikiane kuanzia kesho, tuendelee kufanya shughuli zetu kama kawaida, lakini pia vile vile kesho saa 12 kamili za alfajiri tukutane hapa kwenye familia hii kwa ajili ya kufanya sala ndani ya siku tatu. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi kipekee tunamshukuru Baba Padre kwa nafasi aliyotupatia ya kupokea salamu za pole kutoka maeneo mbalimbali. Tunakushukuru sana Baba Padre kwa nafasi hii.
Basi nami pia kwa niaba ya Baba Paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Ana Kirima na kamati tendaji na wote parokia, tunatoa pole sana kwa familia hii ya Baba Pantaleo na mama kwa kuondokewa na kijana wao. Poleni sana, poleni sana. Lakini mimi katika kutoa pole ningependa kuongoza kitu au kuongeza. Sisi ni mashuhuda ya kwamba Hivi vyombo vya usafiri vinamaliza vijana wengi, hasa hasa pikipiki, si ndivyo jamani eh? Na hata unaposafiri inawezekana hata kila mmoja wetu alikwishaona hata pikipiki imepata ajali, amedondoka na nini, si ndivyo? Mimi mwenyewe ni shuhuda mara nyingi, unapoendesha gari unaona mtu anakatiza kona, ana spidi. Sasa unasema huyu kijana anakimbilia wapi? Anakimbilia wapi? Yeye anapita katikati ya magari makubwa, magari saa ingine anadondoka, anaamka, anaangalia huku na huku, lakini sasa wapi anakimbilia? Mara nyingine tunasema hapa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini saa nyingine ni uzembe, ni uzembe. Naombeni sana wazazi, na kama una ndugu yako anaendesha pikipiki, hasa vijana hawa wanajisahau mara nyingi, naomba mzidi kuwasisitiza, mzidi kuwaambia, hasa wale wanaokaa katika majiji makubwa, Dar es Salaam na Arusha. Wasisitize jamani, taratibu taratibu taratibu, nakimbilia wapi? Uta kijana anakimbia, unasema huyu kabisa, huyu ni kama ana roho ya mauti au ni nini? Anaenda wapi? Amedondoka huko, ananyanyuka makovu. Naombeni sana, naombeni sana wazazi. Leo tuna katika kanisa tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Agustino ambaye alikuwa ni kijana kabisa ambaye aliishi maisha yake kama ya vijana wengine na starehe na anasa na vitu vingine. Lakini alikuwepo mama yake Monica ambaye ni jana tulimsherehekea kumbukumbu. Alifanya kazi kubwa sana ya kumwombea huyu mwanae. Hakutaka chochote kutoka kwa mwanae isipokuwa alitaka awe mcha Mungu. Alitaka aende kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Naombeni wazazi wa kina mama, muombe sana watoto wenu. Usiridhike tu unaletewa kisukari, kanyama na nini, ujue anapambanaje. Muombee, muombee na kumsisitizia aweze kuishi maisha vizuri ya kumcha Mwenyezi Mungu, lakini pia alinde uhai. Uhai ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kucheza na maisha na zawadi hiyo ya Mungu mpaka atakapoichukua mwenyewe, mpaka atakapoichukua mwenyewe. Kwa hiyo naombeni sana vijana tuliopo hapa, taratibu kabisa, taratibu, hizo pikipiki isije kawa ni sababu ya vifo za vijana tukaondokewa na nguvu kazi. Tuende taratibu na hivyo tutafanikiwa kwa namna hiyo tukiwa tunalinda maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tusali sala ya Buria. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Kristiani katika uzima wa milele, na utawala wako apate furaha isiyo na mwisho, na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, tutumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Tuombe. E Mungu, libariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake tutauzika humo, roho yake furahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie. Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wake mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu Kristiani ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake ufufue siku ya mwisho. Kristiani, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako alianzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba Mungu akupe fahari, furaha ya milele. Kristiani, wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Basi niombe tuweze kurudi nyuma, tuache njia. Basi nitumie nafasi hii kualika wale wachache wetu ambao watamsindikiza mpendwa wetu kwa udongo, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuendelea kuwapa wazazi pole, lakini basi na kuwaalika ili waweze kumsindikiza mtoto wao mpendwa Christian kwa udongo.
Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Kristiani, uliandikwa ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo alikukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Pia tunapewa nafasi ya kulipamba kaburi la mpendwa wetu Christian. Basi niombe sasa turudi nyuma angalau kwa hatua mbili au tatu, ili kila anaingia kufika maeneo haya basi aweze kuingia na kuondoka katika hali ambayo ni ya utulivu. Nambara hii chepe basi iwekwe sehemu mafundi mnahusika. Baada ya baba padre kuweza kulipamba kaburi, basi kwa namna ya pekee tunarudi tena kuendelea kuwapa wazazi pole, lakini ni wakati wao sasa na wapatie lile shada ili basi waendelee kujiandaa. Lakini wakati wazazi wanajiandaa, niombe lile shada la sister basi liweze kuandaliwa.
Na sister aweze kupata nafasi ya kulipamba kaburi. Waweze kupatiwa shada lao tayari kwa ajili ya kwenda kulipamba kaburi la mtoto wao mpendwa Christian. Nyuma ya wazazi, basi tutoe nafasi kwa baba yake wa kiroho akiwa ameungana pamoja na mwenza wake. Kaka wa marehemu pamoja na wale dada wa marehemu. Tunaomba basi nanyi tuwape nafasi muweze kuja kulipamba kaburi. Umoja wa Vijana Boro, tunaomba mwape nafasi ili nao waweze kuja kulipamba kaburi. Vijana kutoka Kariakoo, kiongozi wa mwakilishi kutoka kule Temboni, tunaomba pia naye tumpe nafasi. Wazazi walezi wa marehemu nao pia tunawapa nafasi. Catalonia Group pia ninyi tunawapa nafasi. Wawakilishi kutoka kule Machame Masama, wawakilishi kutoka Radio Helen FM nao pia waweze kupewa shada au ua kwa ajili ya kulipamba kaburi. Wawakilishi kutoka Machame Masama pia nao tunawapa nafasi. Tunatoa nafasi pia kwa Wandasa Group. Wandasa Group nanyi tunawapa nafasi waweze pia kulipamba kaburi. Tutoe nafasi kwa majirani wakiwa wanawakilishwa na Mr. Herman, lakini pia mwenyekiti wa jumuiya ya watakatifu wote, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji Baba Laurent, mheshimiwa diwani au mwakilishi wake. Mliojiandaa kwa mashada mbalimbali. Lakini pia nitambue uwepo wa vijana wetu walioandaa nyumba ya mpendwa wetu, yani vijana wa nguvu kazi. Basi yule mwakilishi naye aweze kupatiwa shada ili aweze kuwakilisha timu ile iliyoandaa nyumba ya mpendwa wetu. Ndugu jamaa na marafiki,
Uko mbinguni uliko mama, nifike salama. Mama Maria, mama muombezi wetu mwema, uko mbinguni uliko mama, nifike salama.
Mungu awabariki sana. Kwa namna pekee pia nashukuru wale tuliotoka nao Dar es Salaam kwa juhudi zao na ushirikiano wao mzuri waliotupa na kusafiri nao pamoja kuja nao hapa kwa kuacha na kazi zao na kutoa michango yao mbalimbali na kuweza kufanikisha msiba huu. Tunawashukuru mno. Mpeleke salamu zetu kule Dar es Salaam kwamba familia inawashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo na ushirikiano wenu mzuri. Mungu akabariki sana. La pili, hapa tuendelee kuwa na tanga ndugu mpaka siku ya Ijumaa saa 8 mchana. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutufariji na kutukimbilia. Tumsifu Yesu Kristo. Pia msiondoke, tumeandaa kama familia, tumeandaa chakula na vinywaji, angalau tushirikiane pamoja, tuendelee kufarijiana. Karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo.